Alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina lake Yesu kila goti lipigwe,
Ili kwa jina lake Yesu baadhi ya magoti, baadhi ya magoti, baadhi ya magoti, ili kwa jina la Yesu kila
kila goti lipigwe, kila goti lipigwe, kila goti lipigwe, kila goti, kila goti la vitu vya mbinguni na vya duniani,
magoti kuanzia ya wapi? Remo Sambo.
mbinguni
Magoti kuanzia ya wapi?
na duniani,
Magoti kuanzia ya wapi? Maliza haraka kaka.
na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Oh, rama sheke endelea. Kwa utukufu wa Mungu Baba. Oh, kila goti lipigwe, alafu na kila ulimi ukiri. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana.
Kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Naomba unisikilize kwa makini. Jina lipitalo majina yote. Mungu ana majina, malaika wana majina, malaisi wana majina, wafalme wana majina, makomando wana majina, mapolisi wana majina, machifu wana majina, hospitali zina majina, kila kitu kina majina, hata vitu vya kawaida vina majina. Lakini naomba mniruhusu niseme habari ya jina moja, jina la ajabu, jina la pekee, jina la tofauti na majina yote. Na kwa nini lina tofauti? Na kwa nini limepita majina yote? Na kwa nini hili jina linajitofautisha na majina yote? Biblia Takatifu, Biblia Takatifu, Biblia Takatifu. Wakristo na wachungaji, mitume na manabii, maaskofu na watu wote, mapadri na wengineo, Biblia inasema liko jina la pekee linalopita majina yote, linalozidi majina yote. Nataka niseme kwa habari ya jina linalopita majina, kwa habari ya jina linalopita majina, linapita majina ya wazungu, linapita majina ya Waafrika, linapita majina ya Wamasai, linapita majina ya Wachina, linapita majina ya Wahindi, linapita majina ya Watusi na Wahutu. Ni jina la ajabu, ni jina la pekee, linapita majina ya Wanyakyusa, linapita majina ya Wasafwa. Ni jina la ajabu, ni jina la tofauti. Ninasikia Biblia ikisema jina lipitalo majina yote, jina lipitalo majina yote, jina lipitalo majina yote, jina lipitalo majina yote. Yesu ni jina lipitalo majina yote. Yesu ndilo jina lipitalo majina yote. Yesu ndio jina lipitalo majina yote. Yesu ni jina lipitalo majina yote. Sema haleluya. Wangapi wanasema endelea? Nisikilize kwa makini. Jina, jina, hasemi majina yapitayo majina. Rikorobo sheke, liko hilo, liko hilo, liko hilo. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Liko jina moja tu, moja limepita majina yote ya mbinguni na duniani. Katika kitabu cha Matendo, sisomi, tasoma kwa wakati wako, sura ya 4 mstari wa 10 na kuendelea mbele hadi ule wa 12. Nikamsikia Mtume Petro, nikamsikia Mtume Petro Baada ya kumfungua kiwete aliyezaliwa kiwete toka tumboni mwa mamake akamtembeza. Halafu kuna watu wakauliza, kwa jina gani mmefanya haya? Kwa jina gani mtu aliyekuwa amezaliwa kiwete ametembea? Petro hakuficha habari ya jina hili, kawaambia Wayahudi, akasema yuko mtu mmoja anaitwa Yesu, mkamsulubisha, mkasema hafai katikati ya jamii, mkasema anajifanya Mungu, lakini siku ya tatu akafufuka. Kwa jina la huyu Yesu ikambasuria. Kwa jina la huyu Yesu, huyu mtu aliyezaliwa kiwete ametembea, ametembea. Kwa jina la Yesu ametembea. Petro akalitambulisha jina la Yesu. Hakuishia hapo kusema. Mtume Petro akaendelea kusema, akasema huyu Yesu, huyu Yesu, anasema huyu Yesu kupitia yeye kila mtu atapokea wokovu. Kupitia huyu Yesu kila mtu atapokea wokovu. Akasema huyu Yesu niwaambie, yeye ni jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na wajenzi, jiwe kubwa lililokataliwa na mafundi wa kujenga. Anasema Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni ambalo wajenzi walilikataa, lakini yeye ndiye jiwe kuu la pembeni. Biblia Takatifu inasema wala hapana wokovu kwa mtu mwingine, wala hakutatokea wokovu kwa mtu mwingine isipokuwa Yesu. Anasema tena huyu mtu jina lake ndilo tulilopewa. Anasema jina lake ndilo tulilopewa. Jina la Yesu anasema ndilo tulilopewa. Tumepewa ili weje? Anasema litupasalo sisi kuokolewa kwalo, akimaanisha Petro, jina la Yesu Kristo ni jina la kutuokoa, jina la kutukomboa, jina la kutuokoa na magonjwa, jina la kutuokoa na laana, jina la kutuokoa na mitego ya wachawi, jina la kutuokoa ni Yesu Kristo. Yesu ni jina lipitalo majina yote, ni jina la kutuokoa, jina la kutuponya. Biblia inasema jina lipitalo majina yote, utake usitake, Yesu ni jina lipitalo majina yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unamsikia mtu mwingine anaacha jina la Yesu, anatafuta jina lingine, alafu anadanganya Watanzania. Mimi nikaambiwa nisitumie jina la Yesu, alafu nitumie jina lingine. Mimi nataka niseme hivi, ana akili hivi? Anasoma Biblia hivi? Anaelewa huyu? Mimi nasoma Biblia inasema Kristo amekirimiwa jina linalopita majina yote, kuanzia ya malaika kina Mikaeli, kina Gabriel. Hili jina liko juu ya majina yote, liko juu ya majina ya kina Reinhard Bonnke, liko juu ya majina kina Mwamposa, liko juu ya majina kina Kakobe, liko juu ya majina kina Mwingira, liko juu ya majina kina Mwakabenga, liko juu ya majina ya kina Krisi, liko juu ya majina yote. Natangaza jina lililo juu ya majina ya kina Zumaridi. Nasema Yesu ni jina liko juu ya jina, liko juu ya majina. Jina Zumaridi ni jina, lakini Zumaridi ni jina la chini. Liko jina linalopita majina yote, liko jina linalopita.
Jina.